Angalia kwa nyuma yangu unaweza ukasema ni kama gofu au nyumba fulani hivi ya zamani, lakini la hasha, hili sio gofu, bali ni darasa ambalo linatumika kwa wanafunzi ambao wanasoma katika shule hii ya msingi ya Ibuga katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Ukilitazama vizuri darasa hili kwa ndani, kiukweli mazingira yake sio rafiki kwa watoto ambao wanasoma katika shule hii. Lakini diwani ameweza kuongelea swala zima la ujenzi wa sakafu katika eneo hili, lakini pia sio sakafu tu. Nikiangalia bado darasa sio salama kwa sababu halina madirisha ambayo yana usalama, lakini pia halina milango kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia ni hatarishi, lakini diwani ameweza kuahidi na kuweza kusema kwamba ataleta mchanga kwa ajili ya kuanza kuweza kujenga madarasa haya. Lakini diwani wa kata hii ambaye pia amesema kwa kawaida madarasa haya yanapojengwa yanaweza kukaa miaka hata 30 na kuendelea yakiwa bado hayajabanduka sakafu, lakini darasa kama hili ukiingia ndani halina sakafu kabisa. Lakini nisiwe mwongeaji sana, hebu uweze kusikiliza kila ambacho ameweza kukizungumza diwani wa kata ya Kabanga Bwana Hafidh Abdalla.
Una changamoto ya madarasa 7, sakafu zimeharibika. Mimi ninavyojua utaratibu wa ujenzi wa serikali, wakijenga sakafu vizuri, hawa watoto hata wacheze miaka 10 hawezi kuibomoa. Hata miaka 30 simenti kishika inakuwa ni jiwe. Kwa hiyo mimi nawaahidi leo mwalimu, sawa? Ninachosema kama mwenyekiti wa maendeleo wa kata hii, naleta na hapa mchanga. Mchanga mpaka kufika hapa Ibuga tripu moja 150,000. Mwalimu nakuletea tripu moja. Wazazi tafuteni jinsi ya kufanya, mwenyekiti wa kijiji tafuteni hela za simenti. Mimi naleta mchanga na ukiisha nitaleta tripu ya pili. Sasa kama mnataka watoto wenu waugue funza, waacheni wacheze kwenye sakafu ambazo zimemong'onyoka. Watarudi nyumbani, mtakuwa kila siku mnanunua pini na sindano za kutoa funza.
Mtazamaji, hili ndilo darasa ambalo linatumika na wanafunzi wanasomea hapa, tukitarajia wawe mawaziri, wawe madiwani, wawe madaktari na wengine katika taaluma tofauti tofauti kutokea katika darasa hili. Ukiangalia milango ni changamoto, madirisha ni changamoto, lakini sakafu ni vumbi tupu. Lakini pia hata hali ya madawati iko hivi kama ambavyo unaiona. Kutokea hapa katika shule ya msingi Ibuga katika kijiji cha Ibuga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Mimi ni Anko G, nyuma ya kamera akiwa yupo Mwafrika.